Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu kwa taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2017, siku ambayo KTN inaomboleza ama shirika la Standard Group kwa jumla linaomboleza kufariki kwa mmoja wetu ambaye alikuwa mtangazaji wa ishara William Sila. Mtazamaji, ingekuwa ni kulingana na mapenzi yetu tungekuwa na William Sila hapa, kwa maana alikuwa kwenye zamu, mwenzake Meresho Witi akiwa kwenye likizo, lakini imekuwa ni mapenzi ya Mungu. Sasa mwili wa William Sila umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta. Ni mapenzi ya Mungu. Na basi mtazamaji, hii leo vile vile kuna taarifa nyingine ambazo zimewafurahisha Wakenya, ambapo Kenya imeshinda CECAFA. Na mtazamaji, bila shaka ni taarifa ambayo imewafurahisha Wakenya baada ya kuwacharaza Zanzibar katika uwanja wa Kenyatta huko Machakos. Mtazamaji, katika sehemu ya pili Bikifimbo yuko kwenye studio. Hii leo tunazungumzia maisha mazuri yanatokana na kiwango cha elimu ama talanta. Unapata mzazi akiwa na watoto wawili, mtoto mmoja akiwa mzuri darasani anamdhalilisha yule mwingine. Je, maisha tu ni elimu ama kuwa bora darasani, ama kuna mambo mengine mazuri ambayo mtoto anaweza kuyafanya na yamfurahishe mzazi? Ni swala ambalo tutalijadili kwa kina katika sehemu ya pili, sehemu ya nususi ya jinsia na Bikifimbo. Lakini kwa sasa mtazamaji, tupate vidokezo.
Nilikuwa natoka Malaba nikielekea Mombasa. Tulipofika makutano Eldama Ravine, ndio ajali ikatokea. Hiyo matatu ilikuwa inaenda ikielekea Eldoret.
Watu 10 zaidi wafariki kwenye ajali Nakuru, huku ibada ya kuwakumbuka wasanii walioaga dunia ikiandaliwa Kapkatet. Raila Odinga aongoza mkutano wa viongozi Kilifi, huku NASA ikikosolewa kuhusu mabunge ya kaunti. Na majonzi ya gubika Standard Group, huku mtangazaji wa ishara William Sila akiaga dunia. Na timu ya taifa Harambee Stars yatoa ubingwa katika dimba la CECAFA kwa kuwaduaza Zanzibar mjini Machakos. Naam, karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi. Timu ya taifa Harambee Stars imetoa ubingwa wa taji la CECAFA mwaka 2017 kwa kuwalaza Zanzibar mabao 3-2 kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi kuisha sare ya mabao 2-2 katika muda wa kawaida na ule wa ziada kwenye fainali ambayo ilichezwa leo uwanjani Kenyatta mjini Machakos.
Ochieng' Ogela anaruka somersault, shoti kali sana, anapagawa yeye mwenyewe. Bao ni moja kwa Harambee Stars, free kick maridadi sana. Mwinyi anaacha, ingiza ndani kule, weka ndani kule, hey, hey. 1-1, 1-1, 1-1. Zanzibar anafanya makosa sasa, nafasi ya kwa Harambee Stars, weka ndani, yes! Makosa ya golikipa Mohamed Abdul Rahman. Ni lolote inaweza katokea. Selembe anaweka pembeni huku, inaingizwa ndani kule, weka ndani kule, 2-2, 2-2. Hawezi kuamini kilichotokea, yule yule, the same man on the goal. Penalty waleta finali Zanzibar dhidi ya Uganda the Cranes. Mohamed Sebanka! Kenya! Kenya! Kenya ni mabingwa CECAFA Senior Challenge Cup.
Na hongera sana Harambee Stars. Na jioni hii Wakenya wameendelea kuandikisha ongezeko la ajali za barabarani baada ya watu 10 kufariki usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kamara kwenye barabara ya Nakuru Eldoret. Ajali hiyo ilihusisha magari matatu yakiwemo malori mawili ambayo yaligongana na matatu iliyokuwa ikielekea Eldoret. Walioshuhudia wanasema dereva wa matatu alipoteza mwelekeo na kugongana na lori kabla ya gari hilo kubingiria. Watu watatu waliopata majeraha wanapokea matibabu katika hospitali ya Eldama Ravine na ile ya rufaa ya Moi Eldoret.
Tatu ilikuwa inaenda ikielekea Eldoret. Ilipoteza mwelekeo na ikaingia barabara ya pande ya njia ya kupanda. Nikamhepa, Ndiye akapata tairi ya trailer akagonga, naye mwenzangu mwenye alikuwa nyuma ndiye akaenda kumgonga mzima mzima, sababu alikuwa ameshavuka tayari kwenye barabara.
Hii gari ili lose control ikagonga ya mwenzangu, nikaona ikikuja, nikaenda kando, nikaweka gari kando, ikakuja kunipata huko kando.
Na mtazamaji, huku haya yakijiri, ibada maalum na hafla ya mchango imeandaliwa kwa maandalizi ya mazishi ya wasanii 7 waliofariki kwenye ajali katika eneo la Kamara juma lililopita. Hafla iliyohudhuriwa na viongozi kadhaa wa eneo la Rift Valley katika uwanja wa Kaptatet, kama vile Martin Kosgei anavyotuarifu.
Mashabiki pamoja na viongozi kutoka maeneo ya Bonde la Ufa walifika katika uwanja wa kihistoria ya jamii ya Wakalenjin Kapkatet kuwakumbuka na hafla ya mchango ya kuwasaidia familia za wasanii waliofariki baada ya kuhusika kwenye ajali katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret juma lililopita. Weldon Cheruiyot almaarufu Kenene International, DJ Nico wa Embassy pamoja na dereva aliyefahamika kama Patel wakiwa miongoni waliopoteza maisha yao.
Our musicians and our artists are a great resource that we have as a community.
Walihudhuria zikiwemo familia ya waathiriwa na marafiki walifanya mchango wakishirikiana na serikali ya kaunti ya Bomet na Kericho.
Mimi nataka kusisitiza hii maneno ya royalties kwa waimbaji. Ile institution ya Music Copyright Society, na sisi kama governors ambao tunatoka sehemu ambayo kuna waimbaji wengi, sisi tunataka mkutano na Music Copyright Society watuonyeshe malipo ambayo wamelipa waimbaji wetu.
Walihudhuria walitumia fursa hii kutoa wito wa uangalifu barabarani hasa wakati wa msimu huu wa sherehe.
Ile barabara ya Salgaa iwe emergency, itengenezwe dual carriageway, watu wapite barabara hii, wengine wapite barabara ile, ama namna gani?
Na huku maandalizi ya mazishi kwa wasanii hao yakiendelea, safari yao ya mwisho inaanza kesho katika maeneo mbalimbali waliotoka, huku Kenene akipangiwa kuzikwa siku ya Jumanne katika kijiji cha Kapcherany. Nikiripoti KTN News kutoka kaunti ya Kericho, mimi ni Martin Koskei.
Na mtazamaji, katika habari za tanzia, mtangazaji wa ishara wa KTN News William Kamande Sila ameaga dunia. Sila alifariki nyumbani kwake hapa Nairobi baada ya kuugua kwa muda mfupi. Sila alijiunga na Standard Group mnamo mwaka 2015 ambako amekuwa akifanya matangazo kwa lugha ya ishara. Kabla ya kufariki, Sila alikuwa amesimulia kuugua na kwenda hospitalini Ijumaa iliyopita, ambako pia alitarajiwa kufanyiwa upasuaji Jumatatu, yani hapo kesho. Sila amemwacha mjane na watoto watano. Mwili wake umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chuo Kikuu cha Kenyatta. Maandalizi ya mazishi yameanza, na Mola aweze kufariji jamaa na marafiki na vilevile watazamaji wa KTN News na hasa wasio na uwezo wa kusikia wakati huu mgumu. Na mtazamaji, bila shaka tutamkosa sana Sila, lakini jinsi tulivyosema, Mungu alipenda iwe hivyo. Baadhi ya viongozi wa Jubilee sasa wanazilaumu kaunti ambazo zimepitisha hoja za kubuniwa kwa mabunge ya kaunti, wakisema ni kupoteza muda na rasilimali.
Basi wengine tuketi chini.
Walijumuika kwa hafla ya kuchangisha pesa katika kanisa la Luanga, kaunti ya Uasin Gishu. Na mbali na yaliyowafikisha hapa, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na Gavana Jackson Mandago na mbunge wa Soy Caleb Kositany walitumia fursa kuwashambulia wenzao wa upinzani kuhusiana na juhudi zao za kubuni mabunge ya kaunti.
Zile county assemblies bado wanang'ang'ana na vitu inaitwa People's Assembly, wawache kupoteza wakati ya mwananchi ya Kenya, wafanyie wananchi wa kaunti zao kazi.
Kwingineko huko Kacheliba, wakazi wamefanya maandamano wakiwalaumu wapinzani wa gavana wao John Lonyangapuo. Wakazi hawa wanadai wakosoaji wake wanajaribu kumtatiza ili kutoafikia ajenda yake kwa wakazi wa West Pokot kufuatia utata wa ununuzi wa mahindi kutoka kwa hifadhi ya nafaka ya Kacheliba.
Tangu zamani hakuna chakula ambao inaiva. Kwa hivyo tumeshangaa sana mtu ya Leland kuja kuingilia mambo ya North Pokot.
Na katika eneo la Konza, kaunti ya Machakos, mamia ya wakazi wameandaa maombi kuomba ushindi kupata ardhi yao ya maelfu ya ekari wanayodai imenyakuliwa na mabwenyenye fulani.
Na hatimaye zaidi ya wavulana 40 waliokamilisha tamaduni za Kimaasai walifuzu kwenye hafla iliyoandaliwa katika eneo la Ilmechuki huko Transmara. Wavulana hao ambao wamekuwa mbali na familia zao kwa majuma matatu walitahiriwa kuambatana na mila na tamaduni za Kimaasai kwenye hafla iliyosimamiwa na kuongozwa na katibu katika Wizara ya Mazingira Charles Sunkuli. Miswale Zingizi, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Miswale Zingizi, tupate mapumziko mtazamaji. Kukumbusha tu katika sehemu ya pili, sehemu ya nususi ya jinsia, tunazungumzia maisha mazuri inahusu kiwango cha elimu au talanta. Usiende mbali.